Kwenye ulingo wa siasa ni kwamba seneta wa Siaya James Orengo ameitaka bunge kumwita naibu rais William Ruto ili kueleza ushiriki wake na mfanyabiashara wa Uturuki Harun Aydin. Orengo anataka Ruto achunguzwe na kamati za seneti na bunge la kitaifa juu ya usalama wa nchi ili aweze kusema kile anachokijua kuhusu kwa Aydin nchini. Brian Amwai na ripoti zaidi.
Seneta wa Siaya James Orengo alidai ni naibu rais tu ndiye aliyepinga uhamisho wa Aydin wakati Uturuki na ubalozi wake nchini Kenya hawajalalamika juu ya utunzaji wa taifa lao. Akiongea wakati wa mazishi ya David Ajwang Nyakwamba, baba wa seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', Orengo aliambia kiongozi wa wachache wa bunge John Mbadi kuanza kuhamasisha wabunge katika bunge la taifa ili Ruto aweze kuitwa.
Finally, asking my brother, the leader of minority in the National Assembly, together me and you, I have seen today a committee of the National Assembly has brought Matiang'i to give evidence on this Turkish man. And I want the media to note that since this man was deported, there has been no statement of protest from the Turkish embassy. No note of protest or from the Turkish government, because they know his habits. But it has been established that the working documents, the working permit rather, this Turkish man had was a forged work for money laundering. And I saw Ramaphosa giving evidence before a commission in the South Africa. Kaluma, we must summon Ruto before the parliamentary committee to speak on these matters and give us an answer if he's being truthful. Angene mano kwa makre gi Mbadi Nyang. Yeah. Let him come before that parliamentary committee, both in the Senate and the National Assembly. But I think it has started in the National Assembly. Mondo wane thuoneno kamotere.
Orengo alisema Ruto anapaswa kuelezea nia yake. Kiongozi wa wachache wa bunge la taifa John Mbadi alihoji ni kwa nini mfanyibiashara huyo angeweza kwenda Uganda moja kwa moja ikiwa hakuwa na ajenda ya
I want to say without a fear of contradiction, the language that Ruto is using is the language of autocrats, of dictators in the making. If you heard how Mobutu used to campaign, cheating common people with stolen money, it was the same language which is being used by the party of William Samoei Ruto. If you go to Haiti, there used to be a dictator in Haiti called Duvalier. The language is the same language. And the way he wants to radicalize the young people, the person who was best at radicalizing young people was no other than Adolf Hitler. So we got to be very careful.
Alimshutumu Ruto kwa ubinafsi na kumwelekeza mfanyibiashara huyo nchini Uganda, akisema ni ishara kwamba naibu rais hana nia ya kuwasaidia Wakenya. Brian Amwai, Look Up TV.